Uweze kujielezea ukweli wako wote mbele zake.
Do you know what most of the times we do?
Je, unajua kwamba wote tunafanya nini?
We want to cover up.
Tunapenda kujiziba.
There are some things which are eating us.
Kuna vitu vinavyotukula,
But you feel if I tell my bishop,
lakini unajisikia nikimwambia askofu wangu
I would have degraded myself.
nitakuwa nimejishusha chini.
That is not how you can become a disciple.
Hivyo sivyo ambavyo unaweza kuwa mwanafunzi.
If you choose to be in this ship of discipleship,
Kama umechagua kuwa katika meli hii ya wanafunzi, usiogope
you don't fear of telling your mentor
ya kumwambia mkufunzi kile kinachokukula, kile kinachokuua.
what is eating you, what is killing you. You are exposing yourself because you want to be mentored as well.
Ujitoe wazi, kwa sababu unataka kutengenezwa,
You want to get into this process of discipleship
unataka kuingia kwa mtaratara wa wanafunzi
and conform to the image of Christ.
na uumbike katika sura ya Kristo.
The second example is Thomas.
Mfano wa pili ni Tomaso.
When he was told that Jesus Christ is risen,
Alipoambiwa kwamba Yesu Kristo amefufuka, asema ya kwamba haiwezekani
he said that cannot be true unless I see and I touch.
mpaka nione na nishike.
The doubting Thomas.
Tomaso mwenye mashaka.
Don't we have such people in church?
Je, hatuna watu kama hao hapa?
Bishop comes and says that we are building the church here.
Askofu anakuja na kusema ya kwamba tunajenga sanctuary, na wanasema haiwezekani
And they say it cannot happen because we are the ones who are counting the offerings every day.
kwa sababu si ndio tunahesabu sadaka kila siku
And we know our position financially.
na tunajua kiwango chetu cha kifedha ya kwamba hatuwezi.
We cannot build. Bishop is crazy.
Askofu amerukwa na akili.
The doubting Thomases.
Wale wakina Tomaso wenye mashaka,
But even if you are a doubting Thomas,
hata kama wewe ni Tomaso mwenye mashaka,
the grace in a pastor is also sufficient to carry you.
neema iliyo ndani ya mchungaji ina uwezo wa kuendelea kubeba.
Bishop, I want to give a testimony.
Askofu, nataka kutoa ushuhuda.
I told you the whole of this week,
Niliwaambia wiki hii yote
I've been up and down about so many things.
nimekuwa na mambo mengi sana.
Yesterday, there is somebody who had called me, and she said, I want to see you and it is urgent.
Jana kuna mtu alikuwa ameniita na akasema nataka kuona na ni muhimu sana.
And when I came out of this place on Thursday,
Na alipotoka hapa siku ya Alhamisi
I rushed to the hospital because I told you what had happened.
akakimbilia hospitalini, maanake alikuwa ametuambia juu ya yule mjukuu wa askofu wake.
Amen. So I went to check on those patients,
Kwa hivyo akaenda kuangalia wale walioanguka na gari, akaomba nao, akarudi nyumbani.
prayed with them, came back home. It was around 9:30.
Ilikuwa kama saa 3:30 hivi.
Yesterday, I said I will find time to go and listen to what this person is calling me for.
Jana akasema kwamba nitatenga wakati nikamsikize yule aliyemuita.
And so I went there.
Akaenda,
And she's a lady whom I had prayed for 3 years back.
na ni mwanamke ambaye alikuwa alimwambia miaka 3 iliyopita.
She was given a referral to me, and somebody made a referral to me.
Kuna mtu ambaye alikuwa amemleta kwake
And so they came with her husband.
na wakaja na mumewe.
And